TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na alhamdulillah, kuzungumzia Yesu Kadiani ulianza, nitagusia tu kidogo kwa ufupi katika wakati Allah Azza wa Jal amechukua uamuzi wa kuagiza mitume waje kuongoza watu, waje kuwafahamisha watu imani sahihi, kumjua Mwenyezi Mungu ni nani Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile walikuwepo watu ambao hawakupenda jambo hilo, wakawa na husda fulani kuwachukia wale ambao wametumwa. Mfano wa haraka haraka, mfano wa mtume wetu alayhi salatu wassalam alipotumwa, katika maneno Makuraishi waliyazungumza ya kumpinga, walisema kwa nini huyu ujumbe hakupewa umoja katika watu wawili min alqaryatayn adhim, watu wa Makuraishi wenye walikuwa wanasifika wenye majina makubwa kumzidi yeye, kwa nini apewe yeye? Sasa panapokuwa husda, upinzani unaanza na mtu anataka ajifanye kama naye analingana na wewe. Kwa nini hii dhikri, hii Qur'an hakushushiwa yungine kinyume na huyu Rasulullah? Katika miji miwili mikubwa walikuwa watu wenye kujulikana, wenye masifu, wenye hela, kwa nini akachaguliwa yeye? Husda ikaanza. Vile vile alipofariki Rasulullah alayhi salatu wassalam, husda iliendelea, wakatokea watu ambao wakapinga kutoa zaka. Sema zaka tulikuwa tunampa huyu, hivi amekufa hatutoi tena. Ile ilikuwa ni husda imejificha, sasa inatoka sababu ameshafariki. Wengine wakajidai utume baada yake kufa, wakajidai kwamba na wenyewe wamepata wahi. Hayo ni mambo yalianza zamani zamani, baada ya mtume kufariki tu. Hata wakati yuko hai palikuwa watu wenye jeuri, kama tulivyowatajia wiki iliyopita, ule Dhul Khuwaisir alipoanza jeuri yake kusema hivi ndio nagawia, hivi haifai, hiyo ni kugawa ambapo hakuna uadilifu, ile ni jeuri. Sasa kisa cha kudai utume huu Mirza hakuwa ndio wa kwanza, yalianza zamani wakina Musailama walipodai kwamba na wenyewe wanapata wahi na wana Qur'an wanaweza wakaisoma, wakatunga baadhi ya mistari fulani fulani kutaka kuwakinaisha watu kama na wenyewe wanapata wahi. So husda ilianza zamani na kutaka na wenyewe wachukue ile nafasi. Kuna watu wakiona mbona anapendwa, mbona anasikilizwa, wanataka ile nafasi. Sana uwezo hawana, wanadai sasa kama wanaweza, yanakuwa ni madai. Sababu Mirza yeye kama Sheikh amezungumza, na yeye alikuja kudai hivyo hivyo, kudai kwamba na yeye ni mtume ili apate ile sifa, ili zile hela apate zile hela ambazo ameahidiwa au alishapewa. Sasa anatoka kuwatajia kitu kimoja ambacho ni muhimu. Hii dini ya ikhwa imejengwa ndani ya qala Allah qala Rasulullah, Allah amesema na mtume, na fahamu ya wale walimuona mtume, fahamu yao. Ukiona muundo wote wa dini kuna mtu ndio anatajwa ameanzisha, kaa mbali. Ukiona njia yoyote ile watu wanaifuata, wakwambia bwana fulani anaitwa fulani ndio alianzisha hii njia, kaa mbali. Sababu njia ambayo sio haikuanzishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiyo sio sahihi. Na ndio maana wakaitwa wenye kufuata hiyo njia salafiyuna, maana wanafuata Qur'ani na Sunna kama walivyoifahamu maswahaba. So ukiona madhehebu au fahamu yote wanakuambia kuna mtu anaitwa Ilyas ndio alianzisha, au anaitwa Ali ndio alianzisha, au anaitwa Jaafar ndio alianzisha hii njia, au anaitwa Abdullah Ibadhi ndio alianzisha hii njia, ujue ni njia ya upotovu. Sababu njia ambayo kuanzishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sio njia ya kufuata. Sasa hii njia zote za kuzua utume au za kuzua ukubwa fulani ni njia watu wamekuja nazo, na wanadamu kazi yao wengi wao ni kufuata. Wakimsikia fulani kazungumza wanafuata. Kila mtu akizuka na jambo hata kosa ambao watamfuata wale wasiokuwa na elimu. Sasa katika asili ya kuongoka haya hapo ilikuwa nini?
Kabla huyu hajazaliwa, huyu ambao umemtaja kazaliwa miaka 500 iliyopita au 400, ilikuwa hii madhehebu ilikuwa nini? Haikuwepo. Kumbe imezuliwa, kumbe ni bid'a, kumbe sio fahamu ya maswahaba, sababu hakuna jina la swahaba watakwambia yeye ndio alianzisha hivi. Maswahaba wote ukiwasoma wanasikia wanakwambia an fulani qala Rasulullah, mtume ndio kasema. Hutosikia hii ndiyo njia imeanzishwa na Abubakar Siddiq au Umar ibn al-Khattab au Ubay ibn Ka'b, hakuna. Kwa kila fahamu yoyote ile, ili ulifahamu na utoke nalo hapa, ukimuuliza mtu bana, hii njia nipe kwanza historia ya hii huyu mfumo ambao unautenda wewe. Hapa hatuko hapa kutaja majina ya mifumo fulani, kitafikia wakati yatajwe ili watu wafahamu, sababu watu wengi hawajafahamu mambo fulani ambao watu wanayafanya. Ilianzishwa na nani? Kuna haditha hii imeanzishwa na fulani wa nchi fulani. Sasa Mirza alizuka kule Punjab, India. Na kule India ndio kuna mambo mengi sana yamezuliwa kule ya kupinga dini. Sasa akazaliwa kule Punjab, akapewa fikira kwamba yeye ni mtu ambaye ataheshimika, watu watamfuata. Sababu hao wazungu waliona hapa kwa kuwashusha, kuwafanya Waislamu wakae kimya, wasigomke, kutafuta mtu ambaye Waislamu ni watiifu sana, wakiwa na kiongozi wanamtii. Sasa tumtafute mtu ambaye watamtii bila vita. Wakamuita Mirza, wakamuingiza fikira. Kwanza akajifanya kama ni mujaddid. Mujaddid katika dini ni yule ambaye anakuja habadili kitu, lakini mambo ambayo watu wamesahau anawafundisha ili waelimike tena, sababu wameshasahau. Ndio maana unasikia Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ni mujaddid. Alikuja zama zake tauhid imepotea, watu wanaabudu makaburi, watu hawajui Mwenyezi Mungu ni nani vizuri. Akaja ku revive, kuhuisha tena ile sunna, ile elimu ambayo imesahauka, lakini sio mambo mapya, yalikutwa ila watu wamesahau. Anaitwa mujaddid, kufanya jambo liufahamike tena, watu waelewe, wamwabudu Mwenyezi Mungu vilivyo. Anaitwa mujaddid. Sasa huyo jamaa Mirza akaanza kusema mimi ni mujaddid. Mujaddid ni sawa, sasa nataka kutufunza dini ambayo watu wamesahau. Sasa watu wakawa wanamfuata, wanafunzi wanazidi, kundi linazidi. Alipoona watu wamezidi na amependwa, akasema mambo ya mujaddid, nimeinuka daraja, mimi ndio ule Mahdi al-Muntadhar. Yule Mahdi mlikuwa mnasikia ni mimi huyu. Sasa mujaddidi kapanda cheo, amekuwa Mahdi. Sasa ushakuwa hivyo, kuna watu, kuna wanadamu hata ukisema mimi ni jiwe wanaamini, jua ameshakupenda. Mimi ni hivi, hawataki kugusa, wewe ni jiwe kwa tu na uko ruziki, wanaamini hivyo. Sasa ukaamini ni mujaddidi hivi, sasa amepanda cheo, anakuwa ni Mahdi al-Muntadhar. Akenda hivyo, watu wanazidi kumpenda, wanamsikiliza. Wazungu malengo yao yanafikiwa ili watu ule akiwaambia wanamtii. Mujaddidi wetu bana akisema sama wa taa. Zamani watu wanatii sana, sio hizi zama za leo watu kutii kumekwisha. Zamani taa ilikuwa inajulikana kama tumezungumza, tumewaambia wiki iliyopita, taa ni asli, kutii katika hii dini ni katika asili za dini. Allah amesema, Mtume kasema, na kiongozi kasema. Hai kiongozi aseme yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema na Mtume anawafikishieni, mnamtii. Mnaweza kumtii katika mambo binafsi, lakini si ya kinyume na sheria. Ndio maana katika safari kuna kiongozi anateuliwa, ni katika sunna ambazo watu wamezisahau. Mnasafiri mkuu wa tatu wane, mnajienda tu hivi hivi, lazima mchague amir kati yenu. Ule amir akisema tusimame hapa, mnasimama. Sababu kusimama hakuvunji sheria ya dini. Bana, punguza speed bana, usikimbie sana. Dereva unamtii ule amir ambaye mmemchagua ndani ya ile gari. Sasa wewe na jitu kuchagua amir, wewe acha bana, tufike mbio mbio, watu wanachelewa. Ametua kuchagua, acha mambo ya hivyo bana, ya dikteta bana. Ni amir wenu katika ile safari. Simama tusimame. Tupumzike, mnapumzika. Kama ni hawaambii mambo ya kinyume na sheria ya dini. Sasa taa ni katika mambo ya muhimu. Sasa walimu walijua kama mtu katika Waislamu wanapenda kutii. Sasa tumtafute mtu ambaye akisema hawatogomka, watatusikiliza. Walikuwa wanaogopa wakigomka ni wengi. Sasa kisha kuwa Mahdi al-Muntadhar. Akenda hivyo wamezidi, idadi imekuwa kubwa. Sasa akaamka soma akasema, mna habari, mimi sasa nimeshapata wahi. Mimi sasa ni nabii, ni mtume kwenu. Nimetumwa na nina Qur'ani na nina maneno matamu na nina maneno sahihi. Ni kweli umeshakuwa mtume, vyeo vitatu, mujaddid kaisha, kawa Mahdi, hivi ni mtume sasa. Akenda hivyo anatangaza utume na akadai katika itikadi zao kubwa kubwa ambazo zimewatoa katika Uislamu ni kuamini kama utume umeendelea. Utume ukiamini kama utume unaendelea, na kuna kundi au Marekani lipo, afu watu wengi huko wanadhani kama ni Waislamu, wanaitwa Nation of Islam. Kiongozi wao ni Farrakhan.
Wengi wanasema ni Waislamu, wale ni makafiri. Kwa nini? Wanaamini kama Elijah Muhammad ni mtume alikuja katumwa kwa watu weusi. Hiyo itikadi ipo mpaka leo, na wanatuma nyumba tu, wanakuwa wanakwenda kwa wanafanya ibada zao, lakini itikadi yao kubwa wanaamini kwamba Elijah Muhammad huyu jamaa alikuwepo pale, alizaliwa pale, akadai utume, watu wakamwamini, na hivi hiyo madhehebu mpaka leo ipo, wanaitwa Nation of Islam, wote ni makafiri. Kuna watu kuanza kama wale ni Waislamu, wote si Waislamu. Hata mtu akwambia mwambie ni si Waislamu. Sababu gani moja imewatosha kuwa si Waislamu? Wanaamini kwamba huyu jamaa anaitwa Elijah ni mtume. Sasa hawa kundi Qadiani, Qadiani ni kamji kule huko India. Sababu ndio kwenye alizuka uwana, sababu kama Qadiani, Qadianiyuna. Sasa Qadiani ni mji. Lakini sasa hii na kama madhehebu yao, sababu wametokea. Na hilo jambo lingine ulitie maanani. Ukiona madhehebu ina jina la nchi fulani, kamji fulani, kuna upotevu humo. Sababu dini ya Kiislamu sio Saudiyuna au Burundiyuna, Buyenziyuna. Ni dini qala Allah qala Rasulullah ala fahmi sahaba. Sasa popote utakapotokea wewe dini ni ile ile. Ukiona kuna watu wana hawa ni Qadianiyuna. Sasa hao kwani mwa Qadiani? Kwa sababu pale ndio kumezuka ile jambo au kamji yako. Sasa wakapachikwa hilo jina wakaendelea hivyo hivyo. Sasa akajidai utume ule, itikadi yao kwanza kuamini kwamba ule bana ni mtume imewatoa katika Uislamu. Kwa itikadi Ahlus Sunna wal Jamaa, Qadianuna ni makafiri. Hatuko hapa kufanya takfiri, lakini haki ni hiyo. Ukiamini kama kuna mtume mwingine amekuja baada ya Rasulullah, wewe sio Muislamu. Kama utume unaendelea, ukiamini hilo umetoka ndani ya dini yoyote utakayekuwa. Sasa katika itikadi zao kubwa ni kwamba utume unaendelea sababu huyu jamaa ni mtume, hiyo imewatoa katika dini ya Kiislamu. Lakini wanajiita kama ni Waislamu na wanajiona kama ni Waislamu, na wana waka ingine ya pili imewatoa katika dini. Wanaamini kwamba huyu Mirza alipewa Qur'ani inaitwa Kitabul Mubin, bora zaidi ya Qur'ani ambayo tunayo. Ukafiri mwingine wa pili, ukipinga herufi moja ndani ya Qur'ani, kusema hiyo herufu haifai kuwa hapa, tuitoe ndio Kiarabu sahihi, wewe ukinasihiwa usiwe sio Muislamu. Ukipinga herufi, hapana aya yote, harfan wahida min kitabillah, ukikataa kama hii herufu haimo, qul huwa Allah, ukisema hii qaf tutoe au tutoe qaf na lam, tuseme huwa Allahu ahad, unasali huwa Allahu ahad, wewe sio Muislamu. Sababu hivyo ndio imeshushwa qul huwa Allah. So watu wengine wanajidai bana, hii qul alikuwa anaambia mtume bana, sema sema, sasa ameshakufa, wewe unaomba qul, nani unaambia aseme qul? Wanafanya kama wamekiarabu wanakijua sana, wameingia wamezamilia, wamesoma nahwu na balagha. Sa qul kumwambia mtu ambaye unamuona, qul ya akhi, sema. Sasa mtume ameshakufa ndio anaambiwa qul. Sasa tufanye tutoe hii qul, tufanye huwa Allahu ahad, ni yeye Mungu mmoja. Wewe ni kafiri, sio Muislamu, umeshatoka ndani ya dini. Sasa kuamini hivyo, kusema kama Qur'ani kuna nyingine Qur'ani bora alishushua ujamaa ambao si Qur'ani hiyo imemtoa ndani. Kuna pointi nyingi ambazo wazimewatoa katika dini. Kwa muhimu hili kundi lilizuka wale sio zamani sana, lilizuka hivyo tu, na makundi mengine yaliyozuka ya kujidai utume, jamaa wengine walitangulia kabla yake, wengi wengi, na wengine bado wanaendelea wanajidai kama mambo mengine ni ya uongo ambao unaona wazi wazi ni uongo. Yaani hayo mambo unawadanganya watu na unaona kama ni uongo, lakini kwa kuwa watu wameamua kukupenda wanafuata. Na mambo mpaka leo yapo. Kuwa mwenye utulivu na busara na ufate qala Allah qala Rasulullah, fahamu masahaba ile ile, utakuwa sawa sawa. Ukiona njia yote mtu imepachikwa mtu fulani, leo unasikia pako ibadhia, unasikia pako watu fulani tablighi, lakini ukisikia hii aliyeanzisha ni mtu anaitwa fulani, hii alafu jina anaitwa fulani, wengine majina ndio hiyo ibadhia aliyoanzisha anaitwa hivyo jina lake Abdullah Ibadhi, na hilo jina lake wakampa hicho. Sasa inakuwa hili ni kundi limeanzishwa, mbona tuitu Muhammadiyuna, tunamfuata Rasul, mbona tuitu hivyo? Sasa haimo, wewe unafuata Qur'ani na Sunna. Sasa hawa waliozua hili nini, alizua likaendelea, lakini alhamdulillah hawana nguvu sana, sio madhehebu ambayo imetapakaa sana na ina nguvu, lakini wako sehemu sehemu, na kwa kuwa ni wenye hela hela wanajenga misikiti ya fahari, wanaingia humo wanasali sala zao, lakini hawajakuwa na nguvu zaidi. Sababu kingine kinakuonyesha kama ni upotevu.
Ukiona madhehebu yote ile imehusisha watu fulani wa nchi fulani, kuna upotevu ndani yake. Hii ni ya Wahindi. Wakadiani wengi wenyewe wanatia ni Wahindi. Na sio kusema kama nadhani hapa kuna Muhindi hapa, na akiwa mimi sikusudi kusema Wahindi vibaya, lakini itikadi imeanzia kwao. Na ndio mkutana nini, na jambo lingine vile vile lazima litajwe, hata hii madhehebu ya Ibadhi, japokuwa sio siku yake leo, wengi ni Waarabu wa kule Omani. Hiyo ni alama kwamba hii sio njia sahihi. Kwa nini watu Waarabu wa Omani wa kanzu za hivi? Lakini kanzu yangu sio ya kule nimevaa, sio maana kama nimetoka kule nini, napenda tu kanzu za hivi na hizi kofia zingine zingine. Lakini sasa wewe ukiona hii inahusisha watu fulani wa nchi fulani, ndio wengi na ndio wenye kutetea, ndio walimu wote ni kule kule, kuna kitu sio sahihi. Sababu hii dini ya sunna, njia ya masalafi imekusanya watu wote, na hakuna jina nasema hawa ni watu wa fasi fulani wa mji fulani ndio ni wote. Popote pale ulipo wewe ni sunni salafi, kwa kuwa unasali kama alivyosema Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam. Hilo umekuwa katika hiyo mfumo. Lakini ukiona madhehebu inahusisha watu fulani ndio viongozi, ndio wanachonua wote ni wa kule kule kwa ile kabila, ndio tatizo liko hapo, ni katika ushahidi. Hii makadia wengi aliyoanzisha ni Muhindi na imetapaa kule India, kule Benjabu ndo alianzia, ndo alizaliwa ule bana, ndo akaanzia huko huko na ikatapakaa kule huku, imekuja huku miaka ya nyuma kwa kuleta hela kwa watu wanataka watapakaza, lakini hawana nguvu. Sasa mambo ya kuzingatia ikhwa, mtu yote aikujia na fahamu fulani, muulize historia hiyo fahamu imetoka wapi. Kama akufungua Qur'ani na hadithi za Mtume na kuletea fahamu ya kina Abubakar na Umar na Uthman na Ali na masahaba wote, akutajia jina fulani, hii fulani ndo alianzisha, alikuwa mtu wa busara, alisoma kweli. Siku moja akaoteshwa usiku kama wote wamepotea. Sasa hivi wote wamepotea, ameamka kaambiwa aanze kuwalingania na waanza afanye sasa. Sasa ndio tukamfuata, ni mtu wa maana, kaburi yake kule, ndio tukakuonyesha kaburi yake. Sawa, hiyo ni katika alama za upotevu. Kama vile vichi au kina Mirza Ghulam wameanza mambo yao kule na jina lao likawa linafuatana na mji wao walikozaliwa. Hakuna Uislamu wa mji fulani watu wanaitwa huu mji ndio. Uislamu ni vile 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 ulivyoshushwa kiasi ya uwezo wako, utasali alivyokufundisha Mtume kiasi ya hali yako, si kubadili. Saumu ni ile ile, zaka ni vile vile, mambo yote ni yale yale, lakini ukiona pameingiza fikira na shuruti fulani, hichi chama kinataka shuruti hizi, kuna upotevu ndani yake ya ikhwa. Kwa hiyo naona nserepezi ya kuzungumza ni mengi katika mambo kama vile haya, sababu wengi hawayafahamu. Hizo tu ni nukta pointi za muhimu za kuzingatia. Ukiona kuna jina la nchi, kuna jina la mtu ambaye sio Rasulullah, kuna hiyo yote kaa mbali kidogo, kaa mbali kabisa, sababu hii dini haikujengwa kwa jina la mtu. Ni qala Allah qala Rasulullah. Hakuna mwenye atakaye kuwa kiongozi wa Islam zaidi ya Rasulullah ambaye atakuja sasa jina lake ndio liwe limetiwa mbele. Kama mwenye kutiwa jina lake mbele kama ni lazima ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio ambaye kullu yu'khadhu min qawli wa yuraddu illa sahiba hadha alqabr. Yoyote yule akisema tuna haki ya kukataa maneno yake, isipokuwa mtu mwenye amelala kwenye kaburi. Alikuwa anazungumza Imam Malik yuko pale Madina, akaonyesha al-kull yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr. Yoyote akizungumza maneno yake anaweza kapingwa, ya maneno sio sahihi, kama ni maneno batil, maneno yako ni batil bana, ila huyu alishafariki. Huyu ukiletwa neno lake ukipinga, kama hadithi ni sahihi imethibiti, umetoka katika dini. So watu wengi tena wajitahadhari, hasa hapa kwetu, na mtu unaweza kumwambia hadithi anaipinga hivi hivi, acha bana, wewe ndio unasoma hadithi zote, maka hadithi zote ushasoma ukazimaliza zote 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 ukazimaliza. Ah, sijazimaliza, lakini hii nimeisoma. Sasa mimi sikwambia nimesoma hadithi zote, lakini hii nimeisoma na imethibiti. Unasemaje? Acha bana, anakwenda zake. Hilo ni neno la hatari, watu wanaacha dini bila kujua. Sasa kila mtu akizungumza una haki ya kumwambia na maneno yako si sawa, kama hayakuja na aya na hadithi ala fahmi sahaba. Hakuna mwenye haki, mimi nikisema lazima msikilize, ni mimi, si mimi. Huyo mimi peleka huko, lakini teleta aya na hadithi na fahamu masahaba. Sasa ukifuata hivyo ndio watu hawatazua vitu, majina ya watu, kujidai hivi, kujidai. Watu walijidai vitu vingi.
Mpaka leo kuna mtu anajidai kama anarukaga. Na watu wanaamini unaruka, sasa uruke tuone. Inakuwa tu usiku. Sasa watu wote wamelala. Sasa kuruka kunafaidikia mtu gani? Wewe unaruka watoto wako mwenyewe kuona. Unajirukia tu mwenyewe. Unajua kutuadisa sasa niliruka jana. Turuka sasa tuone na hivi. Hawezi. Lakini watu wanaamini bana hatari wala anaruka, usimsogelee ule. Ulimuona? Unaona uko mbishi. Siko mbishi sasa tunaambiwa ulimuona kwa macho anaruka. Mimi lakini kila mtu anajulikana mjini kama anarukaga usiku. Anaruka aje? Anaruka tu hivi, anautaka mabawa yanakauka asubuhi. Ya ikhwa, yani Mwenyezi Mungu ametupa akili sasa tunafanya akili inalala. Mtu mambo ya dini mtu anayapinga, lakini anaamini mambo ya khurafa, mambo ambayo akili haikubali. Wewe Mwenyezi Mungu amekuumba mwanadamu akaumba watu viumbe aina nne katika wa minhum man yamshi ala arba'in. Kuna wale ambao wanatembea katika nini miguu minne, mikono, hizo ni mbuzi na ng'ombe na wanyama wengine. Na wengine wanatembelea tumbo, wengine wanatembelea miguu. Lakini mwanadamu mwenye kuruka hajaua, Mwenyezi Mungu akumuumba huyo. Hawa kabila hizi kabila ndio wanarukaga hao. Wenyewe kazoni kuruka hapa na mvile anaruka zake, yuko sokoni na anarudi kwake. Hakuna, ni kutembea na miguu. Sasa mtu anaamini vipi? Lakini ukimwambia Allah kasema, anaanza ubishi. Ukimtisha bana yule anaruka, anaruka mzee anakuja anarukaga. Usikubali. La sababu dini iko wazi, dini mambo yako wazi ya ikhwa ni wazi. Lakini ukitaka kwenda ovyo utakwenda ovyo. Sasa haya mambo ya kuzungumzia au kina Mirza Ghulam, huu si wa kwanza kuzua utume, kujidai. Leo wapo Marekani, wapo na hapa kuna unasikia sikia watu anajai, baadaye wanakufa, wanapotea majina yao, Mungu anawaibisha, wanapotea hivyo, huwasikii tena. Wengine anazuka, mimi ni mtume, anasema vitu vyake vile atasema, anapotea hivyo. Lakini ni kawaida na yataendelea ila qiyami saa, wataendelea. Lakini mtume anasema, nitamalizia ile hadithi, lan tazala ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirina la yadhuruhum man khadhalahum ila yaumiddin au ila qiyami saa au hatta taquma saa. Sa katika umati wangu hawatakwisha watu ambao watakuwa kwenye haki wanaonekana wazi wazi, wale wako kwenye haki hawataisha hao. Hawataisha watu katika umma wangu ambao watakuwa kwenye haki dhahirina, wanaonekana wazi kwamba hao wana haki. Ule ambaye atawadharau hata wadhuru kitu. Yule ambaye ataona kama wale ni wapuzi, hilo halitawadhuru, wataendelea hivyo hivyo mpaka kiyama kisimame. Sa haki haitafutika kabisa, maana hakuna tena haki hivi kila mtu watu watapinga elimu, watazarau kutafuta, lakini haki itakuwepo. Mtume kishaahidi. Kwa hiyo kuna kundi la watu litaendelea kwenye haki kufundisha watu dhahirina, wako wazi, wanajulikana. Ule mwenye kuwacheka haitoa hata wadhuru kitu, wataendelea kupata riziki zao na wataendelea mpaka kiyama kisimame. Wallahu ta'ala alam.